Namba 275, 275, verse yake ya kwanza na ile ya nne. Hizo verse mbili nitaziimba. Kama unajua mwimbaji huyo, tutasaidiana. E Mungu mwenye haki, uniongoze katika mambo yote yanayokupendeza. Nikiwa huru bila wewe vitisho, hofu na mashaka yatanijia, tetemeko kuu. Nikiwa huru bila wewe vitisho, hofu na mashaka yataniijia, tetemeko mpaka ulimwenguni, ulimwenguni huu, matata matata yanakuja. Nikihitaji mafadhaika mafadhaika, lakini siku ile kuu nitapomwona mkombozi, tumaini, tumaini, sitakosa na kwako. Lakini siku ile kuu nitapomwona mkombozi, natumaini, sitakosa na kwako. Karibu kwa baba yangu Israel kuomba Mungu sababu ya neno la Mungu.
Baba wa mbinguni, mbele zako tena tuko Mungu wa mbinguni, tunataka tusikie kutoka kwako Baba. Chombo unakiweka mu mikono yako Papa, acha ukitumie utakavyo Mungu. Kio kikuwe spika na wewe uonekane Baba. Tunataka tusikie kutokana na wewe Mkombozi, kwani maandiko yanasema neno lako ndio taa ya miguu yetu. Tunaomba utuangaze tena kwa siku ya leo, tuangaze Mkombozi daima kwa hii dunia ya jioni. Tupe kutokana na wewe Baba. Tunapinga makusudi ya shetani, tunapinga makusudi ya giza, hewa ya kuchanganya chombo chako siku ya leo tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Acha Mungu muda ukuwe muda wako, acha muda Mungu uvamiwe na wewe, acha muda Mungu wewe ndio utamalaki, acha muda wewe ndio useme, acha muda Baba yeye apotee, wewe uonekane, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fariji mioyo iliyovunjika Baba, ponya viwete Mungu ipate kutembea, hadi pofu ipate kuona, wakoma watakasike Baba, kwani neno lako lina uwezo ya kuumba tena upya. Tu mahali hapa Baba. Asante Mungu juu tayari umesikia. Sifa ni zako Mungu juu utakuwa ni nabii wetu wa mchana wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Acha tuingie katika somo letu la leo. Ina somo fupi ambayo inasema kutembea katika haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea katika haki ya Mungu ama kuenenda katika haki ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nilipoangalia program nikagundua ya kwamba leo tarehe 17 itakuwa katika madhabahu haya. Nilimsihi Mungu, nitazungumza nini na wana wa Mungu? Mungu ambaye anayekuwa na malengo na shabaha sababu ya watu walio wake, akaniambia nizungumze sababu ya kutembea katika haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma andiko ambayo inasema ya kwamba kwa kuwa yeye ni mwenye haki na anayetenda haki amezaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapookoka ama mtu anapomkubali Yesu Kristo, mbingu zinakuwa zimemkubali, mbingu zinakuwa zimetiki, zinajua ya kwamba zimepata mtu ambaye atakuwa ambassador wa kutangaza habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maandiko yanatuambia kwamba mbinguni kuna furaha mtu mmoja akiokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni kuna furaha mtu mmoja akiacha dhambi na kumfuata Kristo. Na wakati unapofanya maamuzi ya kuokoka, mbingu zinashangilia na unaandikwa katika kitabu ambacho ni cha watu wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu umemkubali huyu Kristo. Lakini ulimwenguni hapa kuna vitu vingi ambavyo vinatutoa tunashindwa kuenenda katika haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki ni nini? Niliposoma Biblia na nilipotafuta kamusi ya Kiswahili ikaniambia haki ni vitu ama ni jambo ambayo mtu anastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliposoma Biblia ikaniambia kwamba haki tena ni maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vivyo hivyo maagizo ni amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama ni sheria. Yaani kutembea katika haki ya Mungu ni sheria katika kila Mkristo wa kweli. Na mtu anapotembea katika haki ya Mungu, kuna vitu ambavyo tunabidi tuache. Ulikutana na Mungu katika uasherati ukaokoka, usingerejea tena katika njia ile. Bwana Yesu atuhurumie sana. Inabidi sasa utembee katika masharti ambayo Mungu anataka, maana maandiko yanatuambia asiyetenda haki ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiyetenda haki ni mwenye dhambi. Yaani kama hautendi haki unatenda dhambi, na ukitenda dhambi unatangaza kama wewe ni mwana wa Ibilisi, sababu Ibilisi kazi yake ni kutenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wewe ambaye umeokoka, ni wajibu wako kuenenda katika maagizo ya Mungu. Unapaswa kuwa mwenye kumwogopa Mungu. Unapaswa kuwa mwenye kumsogelea Baba yako kila saa na dakika.
Itendee haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukivunja haki kuna hukumu inakuja, sababu hata katika ulimwengu huu ukienda kinyume ya haki ya nchi, maagizo ambayo imetolewa, utatupwa jela. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vivyo hivyo unapovunja haki ya Mungu, hukumu inakusubiria pale. Lakini ndugu mpendwa, siku ya leo nataka tuhimizane mimi na wewe. Mungu ametuambia kwamba tusitende dhambi, lakini tumche yeye tu, maana yeye ndiye Baba ambaye atakayetuokoa mpaka siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine kuna vitu ambao tunaogopa. Maandiko yanatuambia kwamba tusiogope yule ambaye anaua mwili. Yule ambaye anaua mwili hana mamlaka sababu yetu sisi wana wa Mungu. Lakini maandiko yanarudia pale pale yanatuambia kwamba tuogope yule ambaye anaua mwili na anapeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokufa nyuma ya pazia ya Mungu, wewe umepotea. Unapoenda kinyume na haki ya Mungu, unapotea. Mtu anayetenda haki ni mtu ambaye anayenenda sawasawa na sheria ya kibiblia ama sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia ndiyo kitabu ambacho kinatuhimiza hapa chini ya jua ili tumjue Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana unapokuwa mwenye haki kuna vitisho ambavyo unavyovipitia, lakini ni wajibu wako kusimama imara na kung'ang'ana. Sikia, kuna watu ambao walitembea katika haki ya Mungu na wakapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotulia na kuenenda sawasawa na maagizo ya Mungu, unapokuwa mwenye kumwogopa Mungu, maana maandiko yanatuambia ya kwamba mwenye haki wangu ataishi pia kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwenye haki ambaye anayemfuata Mungu asikose kuwa na imani. Ijapokuwa anapitia matatizo, anapitia vita vikali, lakini sababu ni mwenye haki, anang'ang'ana mpaka pale ambapo atapata solution ya kitu chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiishi maisha ya mashaka, ukiishi maisha ya masitosito, unataka ufanye hiki, uko unaogopa. Ukitaka kufanya hatua, unasikia kuna mtu ambaye kuna kurudisha nyuma, unaanza kuogopa kutenda sawa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana siku ya leo ninakuhimiza ndugu mpendwa, rudia utende haki. Unapotenda haki, unakuwa mzaliwa katika ulimwengu wa kiroho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tuambia kwamba unapotenda haki unakuwa mzaliwa, wewe ni mzaliwa kati ya wazaliwa wa haki, sababu Baba yetu mwenyewe ni mtenda haki, anatembea katika mstari ambao umenyooka, anaenenda sawasawa na neno lake jinsi linavyosema.
Ndio maana ni wajibu wako tu wewe na mimi tujitambue ni wapi tulipo leo. Je, bado tunatenda haki ya Mungu ama ya ulimwengu bado yanatuvutia? Ama bado ya dunia hii yanatupeleka muda? Bado macho yako ingaliki kule nje? Maana ukibaki uko nje utapotea. Maana mwimbaji ambaye tumetoka kuimba muda kama nao, ila inasema ya kwamba ulimwenguni huku ni matata na kuchoka. Aseme ukihitaji kitu unafadhaika bure. Inamaanisha ya kwamba duniani hapa ni mapito tu. Lakini tufuate maagizo ya Mungu. Tusikie Mungu anataka tufanye nini. Tuimarike katika Ukristo wetu. Tuenende sawa sawa katika Ukristo wetu. Tusije kuwa wanafiki. Leo tuko kanisani, mchungaji anaona, wazee wanaona kabisa tuna Wakristo, lakini uko nje huko wewe umeshakuwa somo chafu kwa watu wengine. Anayetenda haki hawezi kuwa mshuhudia uongo. Anayetenda haki hawezi sharatika tena. Anayenenda katika haki ya Mungu hawezi akakuwa mdhulumaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukadhulumu ndugu yako wakati unajua wewe unajua haki ya Mungu. Hauwezi ukamkosea ndugu yako wakati wewe unajua haki ya Mungu ama agizo ya Mungu ni nini. Mungu amesema ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama unapenda nafsi yako, ndivyo uipende roho pia ya jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mtu ambaye anatenda haki ya Mungu. Jirani yako asingelikosewa kitu na unacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapompea isiwe matangazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoa, maana maandiko yanatuambia tenda wema na uweke siri. Usiseme ya kwamba nisingempea kitu fulani asingeliishi leo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini mtu ambaye anatembelea maagizo ya Mungu ni mtu ambaye anakuwa msiri, ijapokuwa anaweza akatenda mambo makubwa kwa mwingine mtu ambaye anamfurahisha Mungu, lakini anakaa akiomba Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojidai kwamba umeokoka, jichunguze. Je, ninaishi sawasawa na maagizo ya Mungu? Je, haya maisha ambayo naishi ndivyo Mkristo anapaswa kuishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusingeiga ya duniani tuyalete kanisani ama katika maisha yetu ya Kristo. Tusimchanganye huyu Mungu na mambo ya dunia. Tusimchanganye huyu Mungu na mambo ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi kama alitembea na akafikia kuwa mfalme, ni sababu kwanza alijua haki ya Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alitembea Ijapokuwa alikuwa anatenda dhambi, lakini alikuwa mwenye kujirudi. Akijua kwamba ameanguka hapa, anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienenda sawasawa na gisi wa dunia wanataka, maana maandiko yanatuambia kwamba sisi si wa dunia hii, tu wasafiri na si wasafiri tu, wapitaji katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana msafiri anaweza akasafiri na anafika nena kakaa huko, lakini aliye msafiri mpitaji, yeye hufika na kadi wa muda fulani, sababu ni wa kupita. Ndio maana leo unaona leo watu tunakufa sababu tu wasafiri hapa chini ya jua. Lakini jiulize, ukifa leo na hauko katika haki ya Mungu, utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye uliye msafiri, ishi katika haki ya Mungu. Tembea katika haki ya Mungu. Tenda mazuri ili Mungu akuhesabilie katika kitabu cha uzima. Upate nafasi, upate mapumziko mema. Hapana, ulikuwa kanisani na ulikuwa kinyume na Mungu, ukajitolea, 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 ukashindwa kutembea katika haki ya Mungu. Mateso ya hapa, ukiangalia jua inaitwa pakatwa, kisha tena upate tena hukumu ya milele. Ni huruma sana, ni huruma sana. Ni afadhali ungelikaa hapa Kakuma miaka yote, lakini uishi katika mapenzi ya Mungu, kuliko tu Kakuma uelekee ngambo na ukose uzima wa mbinguni, ufalme wa mbinguni na utoke, na wakati wewe ni mrithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tembea katika maagizo ya Mungu. Tembea katika sheria ya Mungu. Tembea katika haki ya Mungu. Tembea katika amri ya Mungu. Mungu anasema nini? Baba anataka tufanye nini? Anataka tuenende namna gani? Ndivyo Mkristo anapokaa anajiuliza kila saa na dakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi utafakari kwanza, leo nikifa kwa hii maisha niko nayo leo, je, huu uzima nitaupokea? Lakini kama bado unakaa katika sheria ama katika maagizo ya Mungu, wewe bila shaka unaingia katika uzima wa milele. Utakuwa umejiepushia na hukumu wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingelikuwa tu wa kuingia kanisani na kukaa, wanasema nini, fulani alivaa nini, fulani aliimba namna gani. Lakini wakati unapokuwa katika kanisa, tafakari leo, dimanche leo, Mungu akishuka, je, nitaenda? Je, niko sawa na yeye? Je, haki yake naitenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Mkristo ambaye anayechunguza maisha kila leo uishi. Jipe muda ya kumjua huyu Mungu ambaye unamtumikia. Jipe muda wa kutafakari makuu ya huyu Mungu ili uenende naye sawa sawa, ili utende yale ambayo yeye anataka. Usingekuwa leo uko hapa, kesho uko hapa, haujulikani Mahali ulipo. Haujulikani unafuata nani, haijulikani unaenenda sawasawa na nani. Usingempee Ibilisi nafasi katika maisha yako. Usingemwacha Ibilisi atawale maisha yako. Usingeacha ulimwengu wa giza ukuongoze. Usingeacha ulimwengu huu ukutawale. Maana ulimwengu huu ukikutawala, jehanamu inakungoja. Jehanamu inakungoja. Mapambo ya dunia hii itabaki. Jinsi unavyojipamba, angalia, je, mtu wa ndani ninampamba namna gani? Jinsi unavyopendeza, je, huyu mtu wa ndani naye anapendeza namna gani? Jiulize ndani mwako, jiangalie, je, huyu mtu ambaye wa ndani, huyu wa ndani, je, natembea sawasawa na jinsi ninavyotakiwa? Je, mtu wa ndani nimempamba namna gani? Tusingejipamba tu kwa nje, kwa muonekano wa nje, lakini kwa ndani tusafishe, ili tutembee katika maagizo ya Mungu, ili tuenende sawasawa na Mungu, ili tuenende jinsi Mungu anataka. Maana Mungu anataka tutembee katika haki yake. Mungu anataka tumuogope, maana yeye ni mweza wa yote. Mtu ambaye anatenda haki, unakuwa kama vile ni mtu ambao unaamrishwa, sababu hii haki inatufanya ya kwamba tuenende sawasawa na amri ya Bwana wetu ambaye ametuita. Unapotenda haki, yaani kuna kitu ambacho kimekusukuma, kuna mtu ambaye amekusukuma ili utende kitu kama na kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana baba yetu wa imani Ibrahim asingeipata haki ya Mungu, hasingeliitwa baba wa imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Angetembea sawa sawa na agizo lake mwenyewe, bila agizo la Mungu hangeitwa baba wa imani. Ijapokuwa alipitia challenge ya maisha, lakini alibaki akitembea katika ahadi ya Mungu na katika maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotembea katika sheria ya Mungu, kule mbele kuna matunda ambayo utavuna. Maana baba yetu wa imani alipovumilia, ijapokuwa alikosa mtoto ambaye anaweza kumsaidia kazi mpaka uzeeni, lakini haijalishi yale yote, alitembea katika haki ya Mungu. Na ndipo hapo Mungu alimjia na akamjibu, akampea mwana wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana na sisi tutembee sawa sawa na jinsi Mungu anataka. Mimi na wewe tuenende sawa sawa na jinsi Mungu anataka. Mungu anataka tusitende dhambi. Mungu anataka tusirejelee matapishi. Mungu anataka tusirudi katika matope. Mungu anataka tuishi maisha safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema ya kwamba atakuja kuchukua wenye haki wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanasemaga aseme katika ulimwengu huu hakuna mwenye haki. Sasa Swali liko, Mungu akija leo atakuja kuchukua wanani? Tumefanyika kuwa wenye haki kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeitwa wenye haki kwa damu ya huyu Kristo ambaye alikufa msalabani siku moja. Isingalikuwa huyu, hatungeliitwa wenye haki, angelishindwa misheni yake, hatungeliitwa wenye haki ama kuitwa wana wa Mungu. Je, akija atakuja kuchukua wenye dhambi ama atakuja kuchukua wenye haki? Wenye haki ndio watanyakuliwa na kurithi Yerusalemu mpya. Ni wale ambao wanaotenda haki ndio watarithi Yerusalemu mpya. Ni wale ambao walioosha mavazi yao wakatakasika kwa ile sopo ya damu ya ule mwana kondoo ndio watakao kurithi Yerusalemu mpya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wale ambao wanaotembea katika haki ya Mungu, ni wale ambao wanaoenenda, wanaomcha, wanaogopa, wanaotenda sawasawa na yeye atakavyo. Ndio maana ndugu mpendwa, uyachunguze maisha yako, niyachunguze maisha yangu. Je, jinsi ninavyosimama, ninasimama pamoja na Mungu? Je, huyu mtu wa ndani, maana huyu ambaye mnayemuona anasimama mbele yenu si ndo mimi, kama vile ndugu David alisema siku ile, si ndo mimi, lakini mimi ni yule ambaye anayeongea aliye ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mtu wa ndani ndiye ambaye tunapaswa kumtengeneza, maana hiki kitaharibika. Ukishakufa, uwe mtakatifu wa Mungu, uwe mtenda dhambi, hiki kimwili kitabakia na kumafao, kitaharibika, ama kalubee kitaharibika, lakini ule wa ndani ataenda katika pumziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wa ndani ndiye atakayeenda katika pumziko, na ule wa ndani ndiye atakayeenda kusubiria hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoitwa Mkristo, jisikie ndani mwako kwanza kama kuna ushuhuda ya Ukristo ndani mwako. Tusije kuwa Wakristo kwenye midomo, lakini ndani tuko mbali na mapenzi ya Mungu. Tuenende sawa sawa, tumrejee, tuenende jinsi atakavyo, tutende sawa sawa na maagizo yake, tuenende sawa sawa na maagizo yake. Acha tusome andiko letu la mwisho, kisha tumalizie hapa. Watusomee Isaya 51 6 hadi 7. Isaya 51 6 hadi 7. 6 hadi 7. 51 6 hadi 7.
Isaya 51:6 yake hadi 7, Biblia inasema, inueni macho yenu mbinguni mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi na nchi zitachakaa kama vazi, nao wakaao ndani yake watakufa kadhalika, bali wokovu wangu utakuwa wa milele, na haki yangu haitatanguka. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kwamba ulimwengu ambao tunaiona utapotea, mbingu pia itaondoka, lakini hivi vitu vyote vikishaondoka, wewe ambaye ulijiita mwenye haki utakuwa uko wapi? Maana tuko siku za magharibi, tuko siku za magharibi. Wewe ambao unayetenda haki, wakati mbingu zinapoondoka, wakati nchi zinatoweka, utakuwa uko wapi? Utakuwa umesimama wapi? Utakuwa umeenenda namna gani? Maana anatuambia kwamba haki yake haitawahi kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ambayo amesema hayatawahi kugeuka, lakini unaposimama pamoja na yeye utaishi katika Yerusalemu mpya wakati nchi itapopotea. Lakini ukiwa uko mbali na yeye siku ile, itakuwa ni kulia na kusaga meno, itakuwa ni kutafuta msaada, utatafuta mchungaji akuhubirie tena, lakini haitawezekana. Itakuwa muda wa neno umeisha. Itakuwa sasa ni wewe na Mungu wako. Hautamuona tena Evangelist Blaise anakuja kwako, Bwana geuka. Itakuwa ni kila mtu ni kujitafuta. Lakini kama umesimama katika haki ya Mungu, utakuwa sawa na utakuwa protection, na Mungu atakulinda na utaishi milele katika raha ya milele, si katika hukumu ya milele, si katika moto ya milele, lakini katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana mtu ambaye anakuwa akitembea katika haki ya Mungu anakuwa ni jasiri sana, anakuwa mwenye kujivunia haki ambayo anakuwa nayo mbele za Mungu. Anakuwa ni mtu ambaye ni mashuhuri, sababu anajua kitu ambacho anachokitenda kinakubalika na Baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kitu mambo ambayo anayatembelea yanakubalika na aliyemuita na aliyemuumba. Ndio maana ni wajibu wako na wangu kugeuka, tutazame tena ni wapi ambapo tulianzia, tuliacha wapi haki, tuliacha wapi kutembea katika haki, tuliacha wapi kuenenda katika maagizo ya Mungu, tulianguka wapi, tukajikwaa wapi, tukajitoa katika mpango wa Mungu. Sikia ndugu yangu, kama uko hapa, nenda kumaliza. Kama uko hapa na unajua ya kwamba kuna mambo ambayo unayotembelea ambayo si katika sheria ya Mungu, na wakati uko unayatenda vile, kuna kwamba roho wazito anakujaka, unapambana unapambana, lakini sababu uwezo hauna tena, vile vitu vinakushinda na unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama uko hapa, karibu tuombe Mungu, maana muda ni mfupi. Mwimbaji anaimba kwamba saa za pita upesi, hazitarudi kabisa.
Ya mtoto wa Mungu. Karibu tuombe Mungu. Na kama hakuna, basi tu kanisa lote tusimame ili tuombe Mungu, tumalize maombi ama mahubiri yetu. Karibu kwa mchungaji kuomba sababu ya wana wa Mungu. Tusimame tuombe Mungu. Karibu Baba.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Huu ni ujumbe umekuja wakati wenye kufaa. Mfalme, utasamehe kanisa lako kwa sababu limekaa chini na ni ujumbe wako. Unaona mioyo, hukuleta neno hili kwa kubahatisha, kwa sababu unajua watu wako, unajua mioyo yao, unajua matendo yao, unajua njia zao. Bwana, usamehe kanisa lako, usamehe watu wako, usamehe watu wako Bwana, uwahurumie Jehova. Ni huzuni kwa sababu unakaa chini, umealikwa tuombe, umekaa chini na neno liko wazi, linaongea na wewe vizuri na unajitambua vizuri kwa kila ambacho neno linasema. Neno hili limekujia wewe, alikujia mtu mwingine, ni wewe limejia, sio aliye karibu yako, ni wewe mwenyewe, na unajifahamu, unajielewa vizuri. Kuna njia Mungu anataka kutoa kwayo ili akutie katika njia ya wenye haki. Righteousness imewekwa ili kuwe watu watakuwa righteous. Haki imewekwa na Mungu ili kuwe watu ambao wataitwa wenye haki. Ndio kwa maana hakuna mtu anaitwa mwongo bila kuwa uongo. Hakuna mtu anaitwa mwizi bila kuweko na wizi. Unabeba jina la matendo yako, liwe mazuri au mabaya, lakini Mungu ametia njia ili sote tuitwe wa njia ya haki. Hiyo ndio inaweka watu waingie katika njia ya kwenda mbinguni. Mwambie tu Bwana, nisamehe kwa sababu ninatembea katika njia ambayo haikupendezi. Inawezekana uko mwongo, uko mwizi, uko msherati, uko mchonganishi, uko escrow. Mwambie Mungu akusamehe. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mioyo yetu inajaa giza na inapotoka mbali na haki yako. Kuna matendo uliumba toka zamani kwamba wale ambao utaita Bwana waitembelee matendo hayo, lakini mara kwa mara tunashindwa kutembelea matendo ambayo uliumba sisi tuyatembelee, matendo ambayo yanatufanya tuitwe wenye haki wako. Kanisa lako liko mbele zako Bwana. Wamuona huyu kijana, wamuona huyu baba, wamuona huyu mama, waona kanisa lako Bwana. Usamehe kanisa lako, osha watumishi wako, osha watumishi wako, osha wana wako Bwana. Samehe Jehova, samehe mfalme wa falme, waondoe katika njia hii ya matendo mabaya, waondoe jina mbaya Bwana, wakapatie jina nzuri, wafanye wenye haki wako Bwana, pamoja na mateso yanaambatana na matendo mema. Bwana, wasaidie watu wako kuingia kwenye njia ya haki, njia ya righteousness. Ina msalaba wake Bwana, lakini saidia taifa lako. Wako tayari Bwana kuelekea wewe. Tunabomoa ngome zote, kamba zote zinazowafunga kuendelea kuishi katika hali ya fitina, hali ya wivu, hali ya usuda, hali ya uasherati, hali ya uongo, hali ya wizi. Tunaikemea katika jina la Yesu. Tia watu wako nguvu Bwana, waokoe na mkono wako usioshindwa. Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu.
Asante kwa neema na pendo lako kwetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.